Mimi yani moja ya mastaa ambao kiukweli mimi yani Ommy Dimpoz, yani Ommy Dimpoz kiukweli ni huyu kaka watu hawajaona tu, lakini Ommy Dimpoz ni kati ya mastaa ambao wanajitoa sana. Yani katika saa nyingine katika mazingira ambayo hata utarajii, lakini Ommy Dimpoz anaenda
Ommy Dimpoz anajitoa sana kwenye matukio ya watu, anajitoa especially majanga, misiba, nini, lazima awepo.
sana, yani sana. Guys, tumpe tu maua yake. Ehe, nini? Yani Ommy Dimpoz anajitoa sana. Yani anajitoa sana Ommy Dimpoz. Na ni star mkubwa Dimpoz, guys.
Of course, na ukifuatilia vizuri sana Ommy Dimpoz, watu kama wanamchukulia pale, lakini Ommy Dimpoz ni star mkubwa sana kwenye matukio. Yani mimi nimejaribu kumfuatilia kwa haraka haraka kwenye matukio mengi ya majanga majanga, misiba, lazima umuone Ommy Dimpoz.
Lazima umuone Ommy Dimpoz.
Yani Ommy Dimpoz ni kama hana upande hana upande kwamba hao uko hivi, yani yeye as long as jambo linawahusu watu wake wa karibu.
Yani mimi nakupongeza sana Ommy Dimpoz. Ni kama kuna akiba fulani anajiwekea.
Yes.
Yes, lakini Ommy Dimpoz, yani hongera sana bro. Tunakuona katika sehemu ambazo tunaona kabisa hizi mastaa wakubwa hawezi kuwepo, lakini Ommy Dimpoz na anaga hata peke yake mwenyewe.
Na hata juzi si alikuwepo kwenye nani?
Ana kwenye maziko. Ana paki hapo gari yake mwenyewe.
Hapana bouncer.
Yani hana.
Yaani Ommy Dimpoz dereva mwenyewe, bouncer yeye mwenyewe.
Ikizidi sana labda atamchukua Alawi Junior.
Yule si mshikaji wake yule.
Shosti, eti shosti yake.
Rafiki yake sana yule.
Rafiki yake ndo atakuwa na yeye.
Si msanii mwenzake yule. Yaani kwa kifupi Ommy Dimpoz hanaga mambo na bouncers.
Ndo atakuwa na yeye. Ana.
Yaani Ommy yeye anachokifanya ni kwamba anatumiaga mabouncer wa wenzake. Kwa mfano, kuna jambo, kuna shughuli sehemu nzito, yuko na Jux, yuko na Diamond, na wale mabouncers wanamlinda Jux au Diamond, wanamlinda na yeye pale pale.
Ndio.
Lakini yeye mimi sijai kumuona Ommy Dimpoz yuko na bouncer.
Anakuwaga nao sometimes.
Ommy Dimpoz ni kama ameiga lifestyle ya Alikiba. Alikiba na bouncers.
Asa kwani aige? Yaani anaishi maisha yake Dimpoz.
Alikuwa ni mshikaji wake before, nakumbuka Alikiba ndo amemtoa yule.
Ndio swala la kuiga mimi silitaki.
Anyways, tuseme labda ana zile tabia kama za Kiba. Kwamba yeye anaamini mlinzi mkubwa ni Mwenyezi Mungu.
So, hongera sana Ommy Dimpoz, na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki, uendelee na moyo huo huo, yani usichoke.
Kabisa.
Sisi waandishi wa habari tukikuona kuna kitu ambacho tunafarijika, yani tuna
Tunaona kabisa ni mtu wa mfano wa kuigwa. Hata wasanii wenzake pia waangalie kama jamaa Ommy Dimpoz ni star na anajitoa.
yes.
Hata wasanii ambao ni mastaa wa generation mpya waone kuna namna ya kujitune hapo na wakawa na hakikisha wanashiriki kwenye matukio.
Wajitoe, yes, yes. Tumemaliza.